Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kufikia hapa, napenda pia kuzungumzia suala la kupanda gharama za maisha kipindi hichi na haja ya kudhibiti hali hii. Nakusudia upandishaji holela wa bei za bidhaa, kulindana katika utozwaji wa bei za bidhaa, ulipishwaji na utozwaji wa kodi kwa biashara zote zilizoathirika na zitakazoathirika na korona, na mwenendo wa mamlaka zetu za kodi hasa TRA na ZRB. Huu ni wakati wa dharura. Huu ni wakati wa dharura ulimwenguni. Ni lazima hatua za dharura za kupunguza makali ya kiuchumi kwa wananchi zichukuliwe. Haiwezekani iwe sasa wakati huu ndo tunaanza kubinyana, wakati tulichokitakiwa tufanye ni kuwa na upendo kwa kuwapunguzia wananchi mzigo wa gharama za maisha. Kila mmoja wetu anayejiita kiongozi ana wajibu wa kumlinda mwananchi maskini anayeteseka na kadhia hii. Na kwa msingi huo basi, ndio maana ipo haja kubwa sana ya kujipanga kwamba iwapo tutafikia kipindi cha kuwataka watu wabaki majumbani, yaani stay at home, je, tutawasaidia vipi wananchi kujikimu kwa angalau mahitaji yao ya msingi, hasa chakula? Nalisema hili kwa sababu sote tunajua kwa tunaelekea kunako msimu wa mvua za masika, kipupwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba kuchukua nafasi hii pia kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kujiandaa na kujidhatiti katika kutoa mchango wao mkubwa katika mapambano haya dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, kama vinavyofanya vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi nyingine. Papo hapo nichukue nafasi hii kuviasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuepuka kutumia nafasi zao vibaya. Mfano, ikiwa mamlaka hazijatangaza kafyu kuanzia muda fulani hadi muda fulani, au mamlaka hazijatoa tangazo la wananchi kubaki ndani, inakuwaje baadhi ya askari wachache kuwapiga na kuwaumiza vibaya watu wanaokutwa nje ya nyumba zao? Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina wajibu kuwaongoza wananchi kwa upole, isipokuwa pale tu ambapo kuna mtu mkaidi wa kupindukia. Hapo askari wanaweza kutumia nguvu za wastani, yaani reasonable force, zinazokubalika katika misingi ya sheria na zinazozingatia misingi ya haki za binadamu, na sio nguvu za kupitiliza, yaani excessive force. Na vinasi sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuwa mfano katika kufuata sheria na kuonesha mapenzi na imani kwa wananchi wenzao, hasa katika kipindi hichi kigumu tunachopita. Ndugu wananchi, kwa miaka yote bajeti za nchi zetu zimekuwa zikiweka pembezoni masuala yanayohusu huduma za afya. Tunapokumbana na milipuko ya maradhi kama ya korona, kwa hakika uwezo wetu wa kukabiliana nayo unakuwa mdogo sana. Ubaya zaidi wa korona ni kuwa shughuli zetu za kila siku zinaathirika. Hapa Zanzibar, theluthi moja ya pato la taifa inategemea utalii na 80% ya mapato ya fedha za kigeni yanatokana kwenye utalii.
Korona imeua utalii kabisa. Watu na hasa vijana waliokuwa wanategemea kuongoza watalii kupata vipato vyao sasa hawana shughuli ya kufanya. Wafanyakazi wa mahoteli na mikahawa wapo nyumbani, hawana kazi. Wasafirishaji wa wageni wa utalii kuanzia madereva wa teksi, private hires, daladala na hata marubani wa ndege za watalii sasa wapo nyumbani kwa sababu shughuli zimesimama. Hii pia inaleta changamoto kubwa kwa mapato ya ndani ambayo yanategemewa kuwezesha sekta ya afya kufanya kazi. Kwa hali hii, sio tu kwa Zanzibar itahitaji msaada kutoka mataifa mengine, bali pia nchi zote zinazoendelea zinahitaji msaada mkubwa kutoka nje. Takwimu za karibuni za shirika la Umoja wa Mataifa la utalii duniani, yaani UN World Tourism Organization, zinasema kuwa hata kama janga hili likiondoka leo, basi tayari soko la sekta ya utalii ulimwenguni kote lipo hatarini kuporomoka hadi theluthi moja chini ya kiwango chake cha kawaida. Hii ina maana kuwa anguko hili la asilimia 30 tayari limeshapeleka limeshwa mno kiuchumi na kijamii kuweza kuibeba. Ndugu wananchi, natumia nafasi hii basi kuomba jamii ya kimataifa na hasa mashirika na taasisi za fedha duniani kusaidia nchi zinazoendelea kwa kusimamisha kwa mwaka mmoja, kwa angalau mwaka mmoja, mfumo. Ninatumia nafasi hii kuomba jamii ya kimataifa na hasa mashirika na taasisi za fedha duniani kusaidia nchi zinazoendelea kwa kusimamisha kwa angalau mwaka mmoja malipo ya madeni ili kutumia fedha zinazookolewa kujenga mfumo wa afya utakaoweza kusaidia watu maskini na pia kurejesha hali ya uchumi katika hali ya kawaida. Mataifa mengi hasa ya Afrika yanatumia fedha nyingi kuhudumia madeni yao, hasa madeni ya nje. Iwapo taasisi kama Benki Kuu ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa, yaani World Bank na IMF, na vile vile nchi zilizoendelea zitasimamisha kutaka kulipwa riba ya madeni yao, nchi zetu zinazoendelea zitapata nafuu na hivyo kupata kwa fedha za kusaidia kukabiliana na virusi vya korona na pia kusaidia shughuli za uchumi. Ndugu wananchi, Tanzania ina deni la nje la jumla ya dola za Kimarekani bilioni 23, sawa na shilingi za Tanzania trilioni 53, ambapo asilimia 65 ya deni hili inatoka kwa mashirika ya kimataifa na nchi wahisani. Kiasi kilichobaki ni mikopo kutoka kwenye mabenki ya biashara. Iwapo wakopeshaji watakubali kusimamisha malipo ya deni kwa mwaka mmoja tu, basi Tanzania itabaki na shilingi trilioni 3 ambazo zitatumika katika kuboresha huduma za afya kwa wananchi na kutoa msaada wa kulinda shughuli za biashara na uchumi ili kurejesha uchumi katika hali yake ya kawaida. Iwapo hili litafanyika na Zanzibar ikapata mgao wake stahiki kutokana na nafuu hiyo, basi Zanzibar tutapata jumla ya shilingi bilioni 330 ambazo zitakuwa ni msaada mkubwa sana katika kujilinda na korona na kuokoa uchumi wetu. Ndio maana natoa wito kwa mashirika ya kimataifa kukubali kusimamisha malipo ya deni lao ili kuwezesha nchi zetu kukabiliana na mlipuko huu ambao unaua watu na kuvuruga uchumi wa mataifa mbalimbali. Ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu hii maalum kwenu kwa kuwanasihi sana kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya ili kuzuia nchi yetu kupata maambukizo makubwa, kwani uwezo wetu ni mdogo, hivyo ufumbuzi wetu ni kujikinga. Kama kila Mzanzibari bali na kama kila Mtanzania atafuata maelekezo ya wataalamu wa afya kwa usahihi, tutapunguza maambukizo kwa kiasi kikubwa na kuushinda ugonjwa huu. Tukifanya uzembe, hospitali zetu ambazo hali yake tunaijua wenyewe hazitakuwa na uwezo wa kukabiliana na wingi wa wagonjwa, na hivyo watu wetu wengi watapoteza maisha yao. Wito wangu kwenu, nikiwa kiongozi wenu mnayenipenda na kunithamini na mnatambua na mimi jinsi ninavyowapenda na kuwathamini, wito wangu ni huu: tujikinge. Wakati nashirikiana na viongozi wengine kushawishi jamii ya kimataifa kusaidiana nasi katika janga hili, naomba sana mzingatie maelekezo ya wataalamu. Nawa mikono kwa maji na sabuni, epuka kupeana mikono, epuka kujishikashika usoni, ziba uso unapokohoa au kukupiga kiafya, na zaidi epuka mikusanyiko. Kabla sijamaliza, naomba Mwenyezi Mungu awape shifaa wote walioathirika na virusi vya korona, warudi katika hali yao ya uzima, na wale waliotangulia mbele ya haki awajalie makazi yao yawe katika pepo yake. Nawatakia kila la kheri na salama katika mapambano haya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa umoja wetu na jitihada zetu za pamoja, inshallah tutashinda vita hivi na kurudi katika maisha ya kawaida. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.